Sana sana. Mimi napenda vitu vizuri kabisa. Yaani mimi vitu vizuri. Kwa kuwa Mungu wangu ni mzuri na vitu vyetu lazima viwe vizuri. Sema amina kama unanielewa. Napenda vitu kwa ujumla toka yani nimeokoka. Sipendi vitu vya chini chini. Napenda vitu super. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mambo mazuri hapa kabisa. Kanisa linapendeza, safi, mazingira mazuri, rangi nzuri, na mnajua kuchagua rangi kweli. Mungu awabariki sana. Na kabla siendelea mbele, na jana tulizungumza mawili matatu. Tulianza na utangulizi, si ndio? Tuko kwenye wiki ya Pentekoste. Wangapi hawakuwepo jana? Niwafahamu. Sio mbaya sana, sio mbaya, sio mbaya. Najua hukuwepo kwa sababu maalum. Kama hukuwepo kwa ajili ya uzembe ukatubu. Yaani kama haukuwepo kwa sababu ulikuwa na sababu maalum, basi ninaamini tutatembea wote pamoja. Amen. Na kabla sijaendelea mbele, huwa na kuaga na pointi za kukoti. Quotation point. Hizi ni pointi, ziandike. Ziandike hizi pointi. Na jana nilijua kwamba kuna media siku hizi, wale media wenu wako wapi wale wanarekodi jamani? Amesafiri. Haya, asante. Sema mambo makubwa. Wote sema mambo makubwa hayaji katika utulivu. Hayaji katika utulivu. Yanakuja katika vurugu. Yaani ukitaka mambo makubwa hayaji kisofti softi. Kwenye maisha yako yote ukitaka kufanya mambo makubwa lazima uwe aggressive. Aggressive maanake uwe mpambanaji na vurugu nyingi za kiroho, kwa kuwa yuko anayezuia. Lazima tufanye vurugu ili tupate vya kwetu katika jina la Yesu. Na hii inasapotiwa na neno linalosema tangu wakati wa Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unatekwa na walegevu. Wenye nguvu. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Wapambanaji ndio watakaoteka ufalme. Sema amina kama unanielewa. Hiyo si kama inakusaidia. Inakusaidia? Ngoja nikupe tena pointi ya pili. Dhiki huondoa ujinga. Dhiki inaondoa ujinga juu ya Mungu. Dhiki inaondoa ujinga. Mambo magumu unayokutana nayo katika maisha yako, mengine yamekusudiwa kukuondolea ujinga kwenye maisha yako. Sio kila majaribu yanakuja kwenye maisha yako ni ya kukuonea. Sio kila majaribu ni mapepo na wachawi. Majaribu mengine yanaruhusiwa ili uondoe ujinga kwenye maisha yako. Hiyo imekaaje? Mbaya nzuri. Kuna watu wengine wasingekutana na vurugu, wasingeokoka. Na kuna watu wengine wasingekutana na vurugu wasingekuwa wanyenyekevu. Lakini kuna majaribu yameachiliwa kwenye maisha yako ili uzidi kuwa mnyenyekevu. Haleluya. Nikupe ya mwisho, alafu kesho tutaendelea tena. Jeuri ya kanisa. Kama unajua kuna wajeuri. Jeuri ya kanisa. Jeuri ya kanisa, yani jeuri ya kanisa au jeuri ya mtu aliyeokoka ni kuwa na Roho Mtakatifu. Yaani kanisa tunajidai. Sio kwa ubaya lakini kwa uzuri. Tunajidai. Tunajidai, tunajivunia, tunaye Mungu, tunajivunia, tunaye Yesu, tunajivunia wokovu wetu. Jeuri yetu inatusababisha tujivunia hayo yote ni kwa sababu tuna Roho Mtakatifu. Kama ni Mungu, watu wote wana claim wanaye Mungu. Yaani wote, hakuna mtu hapo kimgusa anasema hana Mungu. Kila mtu ana Mungu. Lakini sisi kinachothibitisha tunaye Mungu wa kweli ni Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu. Sema amina kama unanielewa. Yaani kithibitisho unaye Mungu wa kweli. Sio Mungu wale wengine, wale wengine wale. Huyu Mungu tuliye naye. Yaani sisi Mungu wetu ni tofauti na Mungu wa Waislamu kwa taarifa yako. Ni tofauti na Mungu wa Wabudha kwa taarifa yako. Ni tofauti na Mungu wa Wahindu kwa taarifa yako. Sisi Mungu wetu ni unique God. Ni Mungu wa upendo. Ni Mungu mwenye nguvu. Ni Mungu mwenye mamlaka. Ni Mungu mwenye uweza.
Ni Mungu ambaye anadhihirisha nguvu zake duniani na mbinguni. Sema amina kama unaelewa. Wangapi wanaelewa mpaka mahali hapo? Mungu akubariki sana. Hiyo inatosha kwa leo, tuendelee sasa. Tulizungumza hatua nne. Mtumishi wa Mungu, si ungekaa kwa hivi, ungekaa kwa ungerekodia kwa hapa hivi. Nichukulie hivyo, asante. Hao watu ni muhimu sana nikionana nao. Tulisema andiko letu la msingi ni Ezekieli 47 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Yule msomaji wangu leo amenikimbia. Haya, mwingine sasa. Msomaji mwingine leo anaweza kunisomea Biblia, maana na maandiko mengi hapa ya kusoma. Nani yupo? Asante. Haya, rafiki. Tunaomba turudie tena lile andiko la msingi tulianza nalo jana. Japo sitarudia mambo yote, lakini lile andiko la msingi. Ezekieli 47 1-12. Turudie kwa wale ambao hawakuwepo. Karibu. Soma kwa spidi kali na kwa haraka kabisa. Twende.
Baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba, na tazama, maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki, nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini wa madhabahu. Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje, kwa njia yake aliyoelekea mashariki, na tazama, maji yalitoka upande wa kuume. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda mashariki, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka viweko vya miguu.
Viweko vya miguu.
Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka magoti. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yakafika mpaka viuno. Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisiyoweza kuuvuka, maana maji yamezidi maji ya kuogelea, mto usiovukika. Akaniambia, mwanadamu, je, umeyaona haya? Kisha akanichukua akanirudisha mpaka ukingo wa mto. Basi nikiisha kurudi, tazama, kando ya ukingo wa mto ilikuwapo miti mingi sana upande huu na ule. Samahani, tarudia. Basi nikiisha kurudi, tazama, kando ya ukingo wa mto ulikuwapo miti mingi sana upande huu na upande huu. Ndipo akaniambia, maji haya yanatoka kwenda pande za nchi ya mashariki, nayo yanashuka mpaka Araba na kuingia katika bahari. Maji yatokezwayo yataingia baharini, na maji yake yataponyeka. Tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho, kila mahali itakapofika mito hiyo kitaishi. Kutakuwapo wingi mkubwa wa samaki, kwa sababu maji haya yamefika huko, maana maji yale yataponyeka, na kila kitu kitaishi popote utakapofikiria mto huo. Tena itakuwa wavuvi watasimama karibu nao, tena Engedi mpaka En Eglaimu patakuwa ni mahali pa kutandazia nyavu. Samaki wao watakuwa namna zao mbalimbali, kama samaki wa bahari kubwa wengi sana. Bali mahali penye matope na maziwa yake ya hayataponywa, yataachwa yawe ya chumvi. Na karibu na mto juu ya ukingo wake, upande huu na upande huu, utamea miti, kila mti kwa chakula, ambao majani yake yatanyauka, wala matunda yake hayatatindikiwa kamwe. Utakuwa matunda mapya kila mwezi, kwa sababu maji yake yanatoka mahali patakatifu, na matunda yake yanakuwa ni chakula, na majani yake yatakuwa ni dawa.
Kwa sababu maji yake yanatoka mahali patakatifu. Jana tulizungumza mambo mengi juu ya maji, nisirudie sana, lakini maandiko ya msingi nilishakupatia, na mojawapo ya andiko ambalo linatimiza, tulisoma kitabu cha Ufunuo, tukasoma kitabu cha Zekaria, alafu tukasoma kile kitabu cha Yohana 7:37 hadi 30 na ngapi? Na 8. Kwa hiyo tunaona Yesu anakuja kufunua ule mto ambao umetajwa kwenye maandiko. Mto ulikuwa na maana gani? Tukasema kwamba huu mto ulikuwa na maana kwamba wakati wa mwisho Roho Mtakatifu, utimilivu wa Roho Mtakatifu, kuja kwa Roho Mtakatifu Kunatajwa wakati huo sasa kwamba Roho wa Bwana atakapokuja, Yesu anafunua ule mto akisema mito ya maji itatoka ndani yenu. Na alikuwa anazungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu atakapokuja kwa wakati huo ambao tulionao. Sema amina kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukaangalia hivi vipimo ambavyo tunaona Ezekiel anapimiwa na huyu mtu. Anapimiwa dhiraa 1000, tunaona ukimya, Biblia haisemi chochote. Dhiraa zingine 1000, kimya, Biblia haisemi chochote. Dhiraa za tatu 1000, kimya, Biblia haisemi chochote. Dhiraa za mwisho sasa, kiwango cha 4 cha dhiraa 1000, tunaona matokeo yanatokea. Tunaona nini? Samaki. Tunaona nini? Miti ikiwa inachipuka, matunda. Tunaona nini? Mambo mengi yanafanyika baada ya ule mto yule Ezekiel kuogelea kwenye ule mto wa maji mengi. Sema amina kama unanielewa. Tukasema kwamba maji haya yalikuwa yana maana kubwa sana. Na maana yake ni nini? Kwamba hii ilikuwa ni hatua za ukuaji. Nakumbuka semina yetu, kichwa cha ujumbe tunasemaje? Inua viwango. Basi msimuone mchungaji, inua wewe ndio useme wewe mshirika wewe. Inua. Asante sana. Basi jipigie makofi, umeweza. Inua viwango vya Roho Mtakatifu katika maisha yako ili upate matokeo ya kimbingu. Inua viwango vya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tuna viwango vya aina 4 ambavyo tunaona mchakato. Kwa hiyo zile dhiraa 1000 za kwanza, za pili, za tatu, zile za mwisho za 4 zilikuwa zinaashiria mchakato wa makuzi ya mtu anapokuwa amejazwa Roho Mtakatifu. It is progressive spiritual growth. Huyu mtu anakuaje? Anakuaje na Roho Mtakatifu kwenye maisha yake? Biblia inapima dhiraa 1000 za kwanza, za pili, za tatu, za 4. Kwa hiyo kuna viwango vinne vya makuzi ya Roho Mtakatifu kwa mtu aliyeokoka. Sema amina kama unanielewa. Viwango vinne. Na sitarudia aliyopita jana, lakini niseme tukaanza na kiwango cha kwanza. Kiwango cha kwanza dhiraa 1000. Tunaona dhiraa 1000 zinapimwa. Huyu mtu anapima dhiraa 1000. Nini kinatokea? Anapima dhiraa 1000 za kwanza. Baada ya kuzipima dhiraa 1000 za kwanza, maji yanafika wapi? Maji yanafika kwenye viweko. Viweko ni hizi gololi hizi. Kila mtu ana gololi zake mbili hapa. Maji yanafika hapa. Kwa hiyo tukasema hii ni hatua ya kwanza mtu anapoanza kuokoka. Anayesababisha mtu aokoke ni Roho Mtakatifu. Wewe umeokoka ni kwa sababu Roho wa Bwana amekuvuta uje kwa Yesu. Bila Roho Mtakatifu usingeokoka. Anayeshawishi mtu asikie neno alafu ashawishike kumpokea Yesu si mwingine ila ni Roho wa Bwana. Sema amina kama unanielewa. Na Roho Mtakatifu ndio chanzo cha deliverance, chanzo cha ukombozi. Chanzo cha ukombozi sio maji, chanzo cha ukombozi sio mafuta, chanzo cha ukombozi sio pipi, chanzo cha ukombozi sio vitambaa, chanzo cha ukombozi ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Isaya 61, lakini pia ukasoma kitabu kile cha Luka 8 ngapi? 4:18. Roho wa Bwana yu juu, maana Bwana amenitia nini? Mafuta. Roho wa Bwana yu juu, maana Bwana amenitia nini? Kuwahubiria wanyenyekevu habari njema, si ndio? Kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Jamani amina eh? Bwana Yesu asifiwe. Maanake anayesababisha kukombolewa huyu ni Yesu mwenyewe, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Kwa hiyo Yesu asingeweza kufanya huduma yoyote kama asingekuwa na Roho Mtakatifu. Na kama Yesu mwanzilishi wa wokovu wetu anatupa kielelezo, anazaliwa akiwa Mungu, lakini bado anaenda anajazwa Roho Mtakatifu. Unajua kitu cha ajabu sana, anaenda anabatizwa. Wakati anabatizwa na Yohana Mbatizaji, anaibuka kwenye maji, mbingu zinafunga, Roho Mtakatifu anashuka kama hua. Alafu Biblia inasema mbingu zinazungumza, Mungu anazungumza, huyu ni mwanangu mpendwa nipendezwaye naye. Jamani amina eh? Lakini Biblia inasema akachukuliwa kwa nguvu za nini? Jamani, kwa nguvu za nini? Hiyo ni Mathayo sura 4. Akachukuliwa kwa nguvu za nini? Za Roho Mtakatifu. Mpaka wapi? Mpaka nyikani. Anaenda anafunga na kuomba kule. Mjaribu anamjia akiwa kwenye mambo yamejaa Roho, anamshinda mjaribu. Na kuanzia pale alipotoka maombi ya siku 40, kuanzia pale huduma miaka 3.5, Yesu anafufua wafu, Yesu anaponya wagonjwa, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona, wafu wanafufuka. Sema amina kama unanielewa. Jina la Mungu libarikiwe.
Kwa Yesu mwenyewe anaonyesha umuhimu wa Roho Mtakatifu. Yesu mwenyewe. Sasa wewe ni nani usimtake Roho Mtakatifu? Kama Yesu mwenyewe alimkubali Roho Mtakatifu na akajazwa, na wakati yeye ni Mungu. Sasa Mungu anajazwa Roho Mtakatifu. Maana Yesu aliamua kujishusha ili atufananie sisi, ili atupe kielelezo, ili tutembee katika njia ambayo alitembea yeye. Sema amina kama unanielewa. Hakuwa anamhitaji Roho Mtakatifu. Alikuwa anamhitaji Roho Mtakatifu wakati yeye ni Mungu. Sema aliamua kuset example, nibatizwe, nizaliwe kwenye tumbo la mwanamke. Unafikiri Yesu alikuwa anahitaji kuzaliwa kwenye tumbo la mwanamke? Alikuwa anahitaji mwili wenye dhambi. Alikuwa anahitaji akae miezi 9 tumboni, ajidhalalishe kiasi hicho, na wakati ni Mungu. Hakuwa anatamani, yani hakuwa na sababu ya aina yote, lakini aliset example ili kwamba kanisa lipitie kwenye njia hiyo. Kanisa lipitie kwenye njia ambayo Yesu alipitia. Sema amina kama unanielewa. Hakuna upako wala mafuta yote yanayotoka nje ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana lazima tuinue viwango vyetu ili tufananie mbingu, tuone upako, tuone nguvu za Mungu, tuone kila kitu kinabadilika kwenye maisha yetu kama watu waliookoka. Somebody say amen. Jina la Mungu libarikiwe. Jina la Mungu libarikiwe. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, hivi kumbe unaweza kufundisha somo la Roho Mtakatifu? Nifikiri unajua kupiga mapepo. Mpendwa, haya mapepo hatuwezi tukapiga kama hatuna roho. Kilichoanza, kilichotangulia ni nini? Ni Roho Mtakatifu, ndio mengine yakaja. Hebu mwambie mwenzako kilichotangulia ni Roho Mtakatifu kwanza. Mwambie kitangulie Roho Mtakatifu kwanza. Yaani huyo ndio mwenye Ukristo wetu na ndio mwenye huduma tulizonazo. Bila Roho Mtakatifu haiwezekani chochote kile. Amina jamani. Na tukumbuke kanisa la sasa hivi ameachiwa Roho Mtakatifu. Baada ya Yesu kuondoka, kanisa limekabidhiwa nani? Roho Mtakatifu. Unamkataa Roho, huna wokovu. Unamkataa Roho, hakuna kanisa. Kanisa lolote ambalo linamkataa Roho Mtakatifu kwenye ndani ya maisha yao, hilo kanisa tunaita it is a dead church. Ni kanisa lililokufa. Sema amina kama unanielewa. Sasa tukasema vipimo vya kwanza ni dhiraa 1000, kwamba mtu anapookoka anashawishiwa na Roho Mtakatifu kuja kwenye wokovu. Sasa hiyo haitoshi, ukabaki pale. Ukibaki kwenye maji ya viweko, maana yake hakuna spiritual progressive. Hakuna ule mchakato wa nini, wa makuzi ya kiroho ndani ya maisha yako. Hakuna mchakato wa kukua katika roho ukiwa umejaa roho ukaona matokeo ya kibingu. Utabaki kwenye maisha ambayo hayaeleweki, maisha ya sintofahamu. Ni sawa na mtoto kazaliwa. Mtoto kazaliwa. Hebu niambie yule mama, samahani kidogo, na mtoto mdogo. Hebu simama. Sumbua kidogo dada. Binti yako, simama. Hivi huyo mtoto amezaliwa. Alafu ghafla mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, yuko hivyo. Utajisikiaje? Wewe mwenyewe, kanisa, watu wote watakushangaa. Alafu anaanza kuota ndevu, bado yuko hivyo hivyo. Sio kama ni mimi nimekadiria, sio ni mwanaume, sio ni mwanamke. Ni mwanaume? Ni mwanaume mwanamke, sio nikakosea. Ni kabinti au ni kaboi? Kaboi au kageli? Kageli. Hasa ukafika mahali anakuambia mama nataka kuolewa, alafu yuko hivi. Unajisikiaje? Si vitu vya ajabu hivyo kabisa. Maajabu ya Musa kabisa haya. Sio kama kuna watu wananielewa. Yaani maana yake mtoto kaduma hakui. Kadhalika sisi tunapozaliwa mara ya pili, Biblia nikaa inatuita kama watoto wachanga, yatamanini maziwa yasiyogoshiwa. Maana yake kuna kukua. Mwambie mwenzako kuna kukua. Sema tena kuna kukua. Leo tuna watu wachanga makanisani hawakui, bado ni watoto wakati wameshaota ndevu. Sasa kama mtu asipotembelewa, mama asipotembelewa analalamika haji na kanisani, huyu mtu ni nani? Sikaota ndevu alafu ni bado mchanga tu. Halo? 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 Sasa mtu anaweza akaamua kukaa kwenye vile viwango vya kwanza. Lakini vile viwango vya kwanza ukikaa, tunajuaje huyu mtu kwenye viwango vya kwanza? Dalili zifuatazo. Takupeleka spidi kidogo. Maji vifungoni. Tunasema it's entry into salvation, kuingia ndani ya wokovu. Umevutwa na Roho Mtakatifu, umeshakuja. Hiyo nimeshakwambia tayari, si ndio? Hapa tunazungumza it's justification, unahesabiwa haki. Roho Mtakatifu anakusababisha uhesabiwe haki. Alafu unaanza maisha mapya ndani ya wokovu. Na hapa tunasema huyu mtu kazaliwa mara ya ngapi? Mara ya ngapi jamani? Mara ya pili. Tunasema huyu mtu kaokoka, kashampokea Yesu. Sasa huyu mtu kama hataendelea Na mchakato wa makuzi, kuna tabia zitaanza kuonekana kwenye maisha yake. Tunamjuaje mtu wa namna hii? Kwanza, anaishi maisha ya mwili kushindana na roho. Wagalatia 5:17. Wagalatia 5:17. Wale ule msomaji wangu wa Biblia 5:17. Anaishi maisha ya kushindana na roho. Washa mic, washa mic.
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho na roho, na roho kushindana na mwili,
Mwili hutamani kushindana na roho kushindana na mwili.
na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka.
Kwa hiyo haya mashindano ni mapambano. Mwili unashindana na roho, roho na mwili, mwili na roho, mwili. Yaani huyu mtu anashindana mwili na roho. Sasa vinasababisha usiyatimize mapenzi ya Mungu. Mwili unakuwa na nguvu dhidi ya roho. Na ndio maana mtu anakuwa mwilini. Unashangaa mtu ameokoka haongei na mtu aliokoka mwenzake, haongei na mtu ameokoka. Maana yake kwenye hatua hii ya kwanza, hiyo ni dalili mojawapo. Ana mambo ya mwilini mengi kabisa. Na sasa hivi kweli ukitaka kujua watu wako mwilini, hata kwenye hizi harusi za wa Pentekoste. Yaani sasa hivi hatuna tofauti kati ya harusi ya Mpentekoste na harusi ya mpagani. Unakuta harusi ya Mpentekoste ya mtu aliyeokoka, lakini mambo yanafanyika, miziki ya duniani inapigwa kabisa na walokole wanacheza na wanatujua kwamba sisi na wale ma MC. Mimi mpendwa, kanisani kwangu nimechagua ma MC wangu. Hauniletee MC mwingine. Namchagua MC ambaye anasikiliza kanisa na anasikiliza mimi mchungaji. Maana wale wanakubania pale, maana unaweza kukosa hekima pia mchungaji mbele za watu. Na mimi sasa kwa sababu ya mambo ya kipuuzi, mimi nakosaga hekima mbele za watu. Ukileteza kuleta, unachafua wokovu wangu na kuambia nitatoka nje au ubadilishe mambo yabadilike. Mimi ndio msimamo wangu. Walikujaga mameidi fulani kwenye harusi moja, mameidi mwaka juzi. Wanakuja wamepiga nusu, nusu namna hii hapa. Yaani nusu mkono huko nje, nusu hapa hivi inaonekana mpaka kifua kinaonekana hivi. Alafu imekuja mpaka hapa. Alafu huku wamevaa nguo, huku nusu wako mpaka hapa. Alafu wanaingia wanaanza kucheza, wanaanza. Nikamwambia simama, stop. Mzee kawaambia pale pale wasimame. Waambie wakabadilishe nguo, kama watabadilisha nguo tunasimamisha harusi. Na either mniambie nitoke waendelee au wenyewe waende wakabadilishe hizo nguo zao. Wakaanza kubishana pale. Mwenyekiti wa harusi na nini wakaanza kubishana mlangoni. Bishana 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 bishana. Mwisho wa siku wale mabinti wakatoka kwa huzuni, kaona wamezunguka kule, wameenda wakakaa zao kule mwisho. Walivyokaa ndo wanaume wanakuja wamenuna, wanakuja wanaingia wamenuna, mchezo wanakuja wamenuna. Mimi nikasema nuneni, lakini mbinguni tunaenda. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Maana watu wamekaa miaka 5, miaka 10, miaka 20, lakini tunaonyesha mambo ya kichanga. Mwili unatawala kanisa. Haitakiwi mambo ya mwili ni atawale kanisa katika jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa. Jamani amina. Unakuta watu wanavaa vimini kanisani. Hayo ni mambo ya mwili kushindana na nini? Na roho. Ni hatua za awali za uchanga. Mimi kama mtu ameokoka leo akavaa kimini, hakuna haja ya kumsemesha chochote kile. Maana huyu mtu ni mchanga. Kuna mtu hajanielewa mahali hapa. Kuna mtu hajanielewa mahali hapa. Yaani mtu ambaye tumeongoza leo sala ya toba akaja na kimini chake, wala hakuna shida. Lakini mtu amekaa miaka 5, miaka 3, amepita darasa la uongofu wapya, amekaa miaka 3, 4, 5, 10, bado anavaa kimini. Huyu mtu ana shida mahali fulani, hajakuwa. Sema amina kama unanielewa. Watoto wachanga tutachukuliana nao, lakini watu ambao ni watu wazima ndani ya Kristo, hawa hatutachukuliana nao. Sema amina. Sema amina kama unanielewa. Wangapi wanaelewa ninachokisema? Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, vingine unakuta miziki inapigwa ya kidunia. Kuna dada mmoja sitaka nisahau. Sijui alikumbukiaga alivyokuwa disco, alikuwa anapiga disco, ikapigwa muziki fulani, kuna muziki fulani yani ulokole si ulokole, upagani si upagani, iko hapo katikati. Hiyo muziki hata sielewagi ni ya namna gani. Yaani ikimtaja Yesu namtaja Jesus, Jesus, yani sio Yesu iliyokamilika namna hii. Wanachomekea chomekea hiyo muziki. Kwa hiyo ikapigwa na yule dada naona alisahau kama ameokoka, akaanza kukatika. Anakatika utafikiri yuko duniani. Na wakati mtu ameokoka. Mambo ya mwili yanatawala. Hii ni hatua ya kwanza ya kiwango cha kwanza cha kiroho. Nikupe nyingine tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Dalili moja hapo, kiburi. Kiburi. Anakuwa ni mtu wa kiburi. Maana hajajielewa bado kama yuko ndani ya Yesu. Mtu anakuwa na kiburi. Kama ni mwimbaji kiburi, kama ni wapiga vyombo kiburi. Wakati mimi hata wapiga vyombo wanaweza wakagoma wasije, wasikilizie, mimi nafukuzaga.
Natimua, alafu naambia tutapiga makofi. Na ndio nao sasa hivi wameokoka kweli kweli. Sio wanapiga mziki hapa alafu wanaona wakaa juani wanaota jua kama mjusi. Wataabudu na sisi, watabeba Biblia na sadaka watatoa. Sema amina kama unanielewa. Hatuwezi tukakubaliana na uchanga ndani ya kanisa. Mtu amekaa miaka 5, 7, 10 ndani ya kanisa, lazima tuone mabadiliko, tuone spiritual growth, spiritual progressive, lazima tuone katika jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Mungu tulibarikiwe.
Amina.
Unaenda kwenye harusi, una champagne zimewekwa pale za walokole. Champagne. Alafu unakuja unaambia, jamani, MC, jamani tunafungua champagne. Hii ni zero alcohol. Zero? Hebu malizia zero Alcohol ni nini?
Alcohol. Kilevi.
Pombe, sema pombe.
Pombe.
Mbona sema pombe? Kwa hiyo ni zero. Mbona unajua ukisema alcohol ni kama unaipunguza makali kidogo. Zero Pombe.
Pombe.
Yaani imeandikwa zero, maana yake ni nini? Amsemi mnakunywaga nini? Yaani ni zero nini?
Pombe.
Hao mna wasomi hapa. Hebu wasomi, walimu hebu msimame hapa, mmesoma soma. Nani ana degree hapa? Nyosha hata kama una degree kamoja. Asante mtoto kanyosha hapa. Nyinyi hamtaki kunyosha. Nani ana degree hapa? Degree au diploma? Nyosha tu mkono. Au ni mwalimu? Mbona mnagoma wapendwa? Nyosha mkono. Hamna hata moja. Una degree? Ah, simama. Una degree ya nini? Mpigeni makofi tu, ametabiria. Haya, twende taratibu. Simama tu, simama kijana wangu. Ikiandikwa zero alcohol maana yake ni nini? Alcohol ni nini? Ni pombe. Kwa ni zero nini? Cha pombe. Cha pombe. Ngapi? Sifuri ni namba sio namba? Kwa nini waseme zero soda? Kwa nini waseme zero hata kwenye maji asiandike zero maji? Kwa nini waandike zero alcohol? Maana yake huu unaokunywa ni pombe. Yaani ni watu wa Mungu. Yaani kinyesi ni kinyesi tu. Yaani hata ufanyeje ni kinyesi, kinabaki kuwa kinyesi tu. Hata ukitengeneze mazingira, ukite lugha, yaani uweke buffet hapa kuanzia pale mpaka hapa, ukaeka na mapilao, ukaeka na nini, ukaeka na pale juu, ukaeka kakinyesi namna hii. Watu watasema hichi ni yaani kitajulikana kwamba ni kinyesi tu, hata ukitengeneze mazingira namna gani. Sasa mambo ya mwilini, ukosefu wa kukua kiroho, tunashindwa kupambanua haya mambo ni ya mwilini au ni ya rohoni. Wangapi wanaelewa ninachokisema? Nasema come on, tupambanue katika jina la Yesu. Sisi ni watu wa rohoni, lazima tukubali makuzi katika jina la Yesu. Sema amina kama unaelewa. Dalili nyingine, anauelewa mdogo sana juu ya ufalme wa Mungu na haki yake. Anauelewa mdogo sana juu ya mambo ya Mungu na haki yake. Lakini pia ana utegemezi mdogo wa kiroho. Yaani hamtegemei Roho Mtakatifu asilimia zote, kwa sababu hana ile experience ya kutembea na Roho Mtakatifu. Anategemea akili zake, anategemea fedha, anategemea mambo ya mwilini sana. Huyu mtu wa hatua ya kwanza. Yaani yeye anasifia, anajisifia kuwa na watu. Mimi baba yangu waziri, nani wangu sijui nani, mimi nafahamiana na mkuu wa mkoa, mimi na sijui nafahamiana na nani. Alafu mpaka hii imeshaingia mpaka wachungaji. Unakuta wachungaji wanapiga na hiyo picha na wakuu wa mikoa, wanapiga wanabandika, wanatupa kwenye status zao pale. Acha, huo ni ushamba. Huo ni ushamba. Tujivuni watu, tunajivunia Mungu aliye hai. Tunajivunia kwa kuwa tumejaa Roho, tuna Mungu aliye hai. Somebody say amen. Hebu mwambie mwenzako unajivunia nini? Kwa hiyo anakuwa anategemea watu, anategemea mali, anategemea fedha, ambayo vitu ni vya muda mfupi na vinaisha. Kwa sababu hata waziri utafika mwisho, hivyo vyeo vyote vitafika mwisho, fedha zitafika mwisho, lakini Roho Mtakatifu ni wa milele kwenye maisha yetu. Anaishi kwa makatazo mengi sana. Makatazo mengi sana. Usifanye hiki, usifanye kile. Lugha, anakuwa na lugha ya uchanga, lugha ya utoto. Wakorintho wa kwanza 13:11. Nisomee hapo.
Biblia inasema, nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto.
Anasema nalipokuwa kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto, nalinena kama mtoto. Jamani, amina. Jamani, amina. Nalifahamu kama mtoto, nalifikiri kama mtoto, nalisema kama mtoto. Alikuwa mtoto mchanga. Maanake huu ni uchanga, anawaza kichanga changa. Na lugha ya kichanga ni usi. Wangapi watoto wadogo hapa? Usi. Utaangalia utaungua, usiguse, si ndio? Angalia utaumia, usifanye hichi. Makatazo mengi. Lakini mtu akishakuwa mtu mzima, huwezi ukamwambia tena usifanye hichi utaumia, usifanye hichi utaumia. Maana yake usi. Na ndio maana wana wa Israeli wakiwa jangwani, Musa alipewa amri 10 za makatazo. Zile amri 10 wanake hao walikuwa ni wachanga. Zile amri 10 ni kwa sababu ni wachanga. Na ndio maana Yesu anainsist sio kwenye amri 10 tena, anainsist kwenye amri kuu mbili. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, lakini mpende jirani yako kama nafsi yako. Maana yake ni nini? Tunatoka kwenye uchanga sasa, kwenye mambo ya usiibe, usizini, usiseme uongo, usitamani mali ya mtu mwingine, usitamani mke asiye mke wako, usiue, usizini. Hayo mambo ni ya utoto, tumetoka huko. Hizo amri hazi tunazo tena. Sisi tumeokoka, tumetoa asili ya Mungu ndani yetu. Asili ya Mungu inatusukuma mbali na mambo ya dhambi, mbali na mambo ya utoto. Sema amina kama unanielewa. Wana wa Israeli wakiwa jangwani, makatazo yalikuwa mengi sana. Mengi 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 makatazo. Sisi hatuishi tena kwa makatazo. Sisi tunaishi kwenye neema. Na neema ni zaidi ya makatazo. Maana tumeshakuwa watu wazima. Agano la kale lilikuwa kwa ajili ya wachanga. Zile amri zilikuwa kwa ajili ya nini? Ya wachanga. Jamani, amina. Na ndio maana uchanga wao wana wa Israeli, angalia, wanatamani nyama, wanapewa nini? Kware, wanakula. Wanatamani sijui, wanapewa mkate. Wewe fikiria, Mungu anaachilia bekari nyingi huko mbinguni, alafu mkate unadondoka. Jamani wewe. Yaani unajua huyu Mungu. Yaani mkate unadondoka ta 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 ta, ta kama manyunyu. Sio zilikuwa bekari, yani bekari za mbinguni ndio zinaachilia mkate chini. Wanapiga mkate. Alafu bado wanasema tungejua sisi tungeenda huko Misri kuliko tukae huko jangwani, tufe na watoto wetu, tule matango, tule matikiti. Yaani unakumbuka matikiti maji na matango badala kukumbuka ahadi ya Mungu ya kuwa huru. Yaani bora uwe mtumwa kuliko uwe huru ili ule matikiti maji na matango. Kama sio ujinga ni nini huo? Utoto huo. Yaani kuna watu hapa wanatamani duniani. Yaani akikutana na chupa ya bia anaiona pale mate anamteremka. Anasema, yaani ningekuwa duniani ningefaidi. Wewe acha hiyo utani wewe. Acha hiyo utani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kama unatamani kuwa na boyfriend na girlfriend, wewe si bado unatamani mambo ya Misri? Umeokoka eti una boyfriend una girlfriend. Au wewe vipi wewe mpendwa? Sisi tuna kaka na dada ndani ya Kristo, full stop. Ikitokea uchumba tunaenda kwenye harusi. Sema amina kama unanielewa. Sio mambo ya girlfriend na boyfriend ndani ya Yesu. Hatunaga hivyo vitu kabisa. Hivyo vitu vya kidunia kabisa tunavileta huko. Unakuta kijana anachumbia mabinti kama watatu, wanne, watano, sita, saba, wote anataka wake zake. Acha ujinga wewe. Kuwa kiroho. Utaoa wote watatu. Wote watano utawaoa, unawapanga namna hii. Kila binti ana nani mpaka mwisho wa siku sasa wanaamua kuvaa na vimini ili wajipitishe waonekane na viumbo vyao, ili waonekane kwamba na wenyewe wana poteza muda tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema mambo ya kitoto haya. Hatua ya awali hiyo. Amen. Ni mtu wa kulalamika sana. Kwa nini sijatembelewa? Kwa nini sijafanywa hichi? Kanisa hili halina upendo. Yaani ni mtu wa malalamiko, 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 malalamiko. Yeye mwenyewe ukimwambia ametembelewa ngapi, hana hata aliyetembelea. Ukimwambia kuna msiba, humuoni hata kwenye msiba, amehudhuria misiba wenzake. Kwenye matukio humuone matukio wenzake ya kijamii, huoni. Lakini yeye ndio wa kwanza kulalamika. Yeye ndio wa kwanza kulalamika. Tukisema tukamtembelea mama fulani amejifungua, huoni hata mchango wake. WK huoni mchango wa WK hapa. Akina ni yeye anazamia, lakini asipofanyiwa yeye ndio kwanza kulalamika. Utoto huo na uchanga. Bado kwenye hatua ya awali. Haijalishi una miaka 20, 30 ndani ya wokovu. Ni mtu wa kulalamika. Lakini anashinda majaribu ya dhambi kwa gharama kubwa sana. Yaani dhambi anashinda kwa gharama kubwa sana, majaribu ya dhambi. Anashindaje majaribu ya dhambi? Yaani yeye, akishinda jaribu la dhambi anatoa na ushuhuda. Anakuja hapa, jamani wapendwa, Mimi kuna kitu Mungu amenitendea. Ehe. Yaani alikuja mwanaume mimi akanifuatilia akanifuatilia. Yaani kidogo tu nianguke lakini Bwana akanisaidia. Shuhuda za namna tuzitaki kwa jina la Yesu. Shuhuda za kushuhudia umeshinda. Yaani wewe umeokoka kushinda dhambi katika jina la Yesu. Tunataka shuhuda za watu wameokoka. Umeshuhudia watu wangapi wameokoka? Umewekea mikono wagonjwa tu wamepona, viwete wametembea, viziwi wamesikia. Jamani, hizo ndio shuhuda tunataka. Umehamisha wachawi, shuhuda tunataka za namna hiyo. Sasa kuja kutuambia hapa makande na choroko na mbaazi hapa, vitu vya kitoto toto kabisa hapa. Natoa shuhuda za kitoto za dhambi. Mimi mtu nimeshaambia kanisa, ukija hapo ukiniambia shuhuda, unajua nilikuwa kwenye mazingira ya dhambi na kunyang'anya maiki saa hiyo hiyo na kunyang'anya maiki. Huo sio ushuhuda. Maana tumeokolewa kushinda dhambi. Sisi ni wana wa Mungu. Mwana wa Mungu anatendaje dhambi? Haiwezekani ukatenda dhambi wakati umeokoka. Unatendaje dhambi wakati umeokoka? Yaani maana yake wewe hujakutana. Kuna watu wananiambia mchungaji, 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 jamani mchungaji. Lakini maandiko yanazungumza. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3. Hebu nisomee hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 anzia mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza unasema, tazameni ni pendo la namna gani
Tazameni pendo la namna gani?
alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu.
Jamani, tuitwe wana wa nani?
Wa Mungu.
Na ndivyo tulivyo.
Amen.
Endelea.
Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye
tangu mwanzo. Endelea.
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu.
Hebu sema wapenzi sasa tu wana Hebu sema wapenzi sasa tu wana wa Mungu.
Wapenzi sasa wa Mungu. Tu wana wa Mungu.
Usema Yohana 1:12, watu waliompokea aliwapa uwezo
wa kufanyika watoto wa Mungu.
Na hawakuzaliwa kwa mapenzi ya wanadamu, bali kwa mapenzi ya nani? Ya Mungu mwenyewe. Sisi ni wana wa Mungu. Hebu mwambie wenzako ni mwana wa Mungu.
Wewe ni mwana wa
Sema tena wewe ni mwana wa Mungu. Aendelea.
Anasema wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa.
Yaani sasa hivi wanatuchukulia poa. Tunasema sisi ni wana wa Mungu, wanatuchukulia poa. Lakini kuna wakati tutadhihirika, wakati utafunuliwa kwamba sisi ni wana wa Mungu kweli kweli. Sema amina kama unanielewa. Wanatuona tu watu tumekaa kaa. Ah, we sisi ni wana wa Mungu bwana wewe. Sema amina.
Amen.
Hebu geukie mwenzako mwambie acha kunichukulia poa wewe.
Acha kunichukulia poa.
Mwambie kuna wakati utanijua mimi ni nani.
Na wakati utanijua mimi ni nani.
Japo haya maneno sio ya huyo, ni ya wale ambao hawajaokoka. Wale ambao msalaba kwao ni neno la upuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Endelea.
Lakini tunajua ya kuwa atakapodhihirishwa
tutafanana naye.
Yes, tutafanana naye. Kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya,
Na kila mwenye matumaini haya
katika yeye hujitakasa, kama yeye alivyo mtakatifu.
hujitakasa Endelea.
Kila atendaye dhambi afanya uasi.
Kila atendaye dhambi afanya Endelea.
uasi. Kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake.
Endelea.
Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi.
Kila akaaye ndani yake Wote sema kila akaaye ndani yake hatendi dhambi.
hatendi dhambi.
Kaeni ndani yenu na mimi ndani yenu, na maneno yangu kaa ndani yenu, mkiomba lolote mtafanyaje? Maana yake uko ndani ya Yesu. Kama uko ndani ya Yesu hutendi nini?
Dhambi.
Mbona mnanishangaa? Hebu sema kila akae ndani yake hatendi dhambi.
Kila akae ndani yake Hatendi dhambi.
Aendelee kijana wangu.
Kila atendaye dhambi hakumuona yeye.
Maana yake kama unatenda dhambi hujaokoka. Hujakutana na Yesu. Wewe ni msanii. Nenda kacheze ze comedy kule. Nenda kwa kina Masanja kule, wanavaa magauni na wakati wenyewe ni nani? Ni wanaume. Kacheze ze comedy. Yaani unatuletea ze comedy ndani ya kanisa. Ngoja niende huko. Naona kama huko amekasirika, ngoja nihamie upande huu. Yaani nasema hivi, ukitenda dhambi unatuletea ze comedy ndani ya kanisa. Na hii watu wa miaka nyuma ile andiko mimi nilikuwa na jamani, kwani mimi nimesema? Mzee, ni mimi nimesema? Ni nini kimesema? Andiko ndio limesema. Sasa mchungaji, wale wanaotenda dhambi inakuwaje? Hawajakutana na Yesu. Hawajakutana na Yesu, walikuwa wasanii tu. Maana kuna wengine wamekuja hapa kwa ajili ya magari, wengine wamekuja hapa kwa ajili ya viwanja, wengine wamekuja hapa kwa ajili sio apate mchumba. Sisi tumekuja kukutana na Yesu, tumeokoka sawa sawa. Sema amina kama unanielewa. Maana yake nipate gari nisipate gari, ninaye Yesu. Nipate mchumba nisipate mchumba, ninaye Yesu. Nipate kiwanja nisipate kiwanja, ninaye Yesu. Nachotaka nimekutana na Yesu na mbinguni ninaenda. Sema amina kama unanielewa.
Lakini uzuri wa Yesu, kwa Yesu kunalipa na chenji zinabaki. Yaani hakuna mtu anaokoka alafu akabaki hivi. Ah, upo aisee. Hakuna mtu anaokoka alafu akabaki vile vile tu. Ah, haiwezekani. Mabadiliko lazima yawepo ya kiroho na mabadiliko ya kimwili yawepo. Au unasemaje? Vyote tunavitaka. Wokovu tunautaka, utakatifu tunautaka, jamani amina. Viwanja tunavitaka, magari tunayataka, pesa tunazitaka kwa ajili ya kuhubiri injili na kujenga makanisa na kununua vyombo na kadhalika, lakini na mbinguni tunataka tuende na tunaishi maisha matakatifu. Sema amina kama unanielewa. Endelea.
Kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua.
Wala kumtambua.
Watoto wadogo, Mtu asiwadanganye.
mtu asiwadanganye.
Atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki.
haki Haki.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Ni mimi nimesema?
Hapana.
Atendaye dhambi
ni wa Ibilisi.
Ngoja niishie hapa. Watu wamekasirika, tutaendelea kesho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanaelewa ninachokisema? Sasa viwango vyetu vya chini vinasababisha tusikutane na baraka za Mungu kwa sababu ya kuanguka anguka. Watoto wachanga, leo umetenda dhambi, kesho umejitakasa, umetenda dhambi, umejitakasa. Hizo ni habari za kule tulikotokea. Si unajua? Halo, najua irekodi hii haiendi hewani, si ndio? Si unajua ndugu zetu sisi tulipokuwa kule Katoliki, unatubu siku ya Ijumaa, Jumamosi, unatubu Jumamosi ili upokee sakramenti mangapi? Alafu Jumatatu dhambi kama kawaida, Jumanne dhambi kama kawaida, Jumatano kama kawaida, Alhamisi kama kawaida, Ijumaa kama kawaida, Jumamosi kwa padri. Unatubu, Jumapili unakula sakramenti, alafu Jumatatu dhambi kama kawaida. Sisi sio watu wa namna hiyo. Tukishaokoka tumeokoka completely kabisa, na dhambi ikae mashariki na magharibi, tumetakaswa. Sisi ni wa Yesu, sisi ni wana wa Mungu. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Tunataka makuzi, watu wakue, tuache utoto. Tuache utoto. Usikae kwenye level ya kwanza hapa. Haya mambo ndio yanatokea. Na ndio maana mimi kanisani nakuangalia, ukitenda dhambi yani ya uzinzi. Yani uzinzi, na uzinzi ni dhambi mbaya kuliko maelezo. Yaani nikwambie, kati ya dhambi ambayo ya kuikimbia, ambayo Yusufu alikimbia ni uzinzi na uasherati. Ni dhambi ambayo ukiitenda hainaga reverse ya yani ndio utatubu kweli, lakini imeji yako imeshachafuka mbele za Mungu. Yani taji lako la utakatifu limeshaondoka. Utaingia mbinguni kwa bahati mbaya. Kamuulizeni Mhubiri. Kamuulizeni Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri. Suleiman alipiga dhambi zile akaoa wanawake 700 na nyumba ndogo ngapi? 300. Jumla wanawake buku. Mpaka wakageuza moyo wake wakaanza kuabudu miungu mingine. Wakaanza kufukiza na uvumba. Lakini mwishoni wanaanza kutubu. Alipotubu alisemaje? Kila kitu ni ubatili na kujilisha upepo. Hiyo ndio toba yake. Yaani anaingia mbinguni lakini kwa yani anaona kila kitu ubatili, anaandika, anatukatisha tamaa hata tusio. Yaani anasema hakuna raha, hakuna starehe zaidi ya kula na kunywa. Maana hata magari tusiendeshe. Yaani amesema hamna kitu kizuri kwa mtu ambaye ana mnyongo zaidi ya kula anafanyaje? Yaani mama yake magari tusiendeshe nyumba. Yaani amefika mahali akaona kila kitu ni ubatili kwa sababu ya dhambi. Sasa tusiingie mbinguni kwa mateso ya namna hiyo. Wangapi wanaelewa ninachokisema? Tusiingie mbinguni kwa mateso ya namna hiyo. Hapana. Tujitakase, tujioshe ili Roho Mtakatifu atembee na sisi. Tuende viwango vingine. Tunataka tuone baraka za Mungu. Mbingu zikifungua baraka. Wapendwa, mbingu zina baraka kwa ajili yako na mimi. Mbingu zina baraka mpendwa. Kila unachokihitaji kwenye maisha yako kipo kwa ajili ya maisha yako. Mungu anataka upandishe viwango katika jina la Yesu. Hebu mwambie ndugu, pandisha viwango basi. Hawezi kuomba muda mrefu. Maombi kwake ni adhabu. Mikesha ni adhabu. Maombi ya alfajiri ni adhabu. Ni adhabu. Yaani mambo ya rohoni kwake ni mzigo. Mzigo. Mpe Biblia asome. Nakwambia akisoma anasinzia pale pale, hawezi kusoma Biblia. Hata hapa sasa tukiulizane wiki hii nzima, nani amekaa pale nyumbani akawa na Bible study yake mwenyewe anafungua Biblia anasoma? Sitaki niwaulize maana wengine hapa mtanikimbia. Hana hamu. Hana hamu ya kusoma Biblia. Hata akisoma anasoma kwa shida. Maombi yenyewe yani yanakuwa ni ya kuungaunga. Ya kuungaunga. Maombi ya shikamoo maraba. Unajua maombi ya shikamoo maraba? Yaani maombi ya nusu dakika. Bwana Yesu uwe mgeni wetu. Maombi, unajua Bwana Yesu uwe mgeni wetu eh?
Yaani kila siku Yesu ni mgeni kwenye maisha yake, hajai kuwa mwenyeji. Maombi ambayo mkishikana, jamani tuombe wanangu, tuombe wanangu katika jina la Yesu. Wote wamekoroma, hakuna maombi. Na Biblia inasema angalau lisali moja, yaani kwa siku angalau lisaa limoja uwe na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niwaambie ni wokovu hautatoboa bila maombi. Hakuna, hutafika mahali. Na hata ukiwa navyo unatandikwa kwa sababu huna ulinzi. Maombi yanakupa ulinzi wangu. Na ndio maana kile kitabu kiko pale. Mchukue, nataka mchukue hicho kitabu, kitawasaidia sana. Nimenena siri, kile kitabu kinazungumza maisha ya shujaa wa maombi. Kuna mambo pale ambayo wangapi wameshaanza kusoma? Wale waliochukua jana, wangapi wameshaanza kusoma? Mama mchungaji umesoma? Mama umekutana na kitu gani huko? Kile kidogo, asante. Kile kikubwa nani amesoma? Umesoma mchungaji? Janza. Nakwambia kuna mambo mazito yako pale. Ukisoma asia utabaki kama jinsi ulivyo. Nimegundua kwamba unaweza ukaishi maisha ya utakatifu, ukampenda Mungu wako, alafu ukabarikiwa kuliko watu wengine wote. Huo uwezekano upo kabisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ni ushuhuda wa maisha. Mimi mwenyewe ni ushuhuda wa maisha yangu. Ni ushuhuda. Mtumishi wa Mungu tulikuwa naye pale Betheli. Nimekuja Betheli pale. Nimekuwepo pale. Nimeenda USA ndani ya miaka, sasa hivi ni mwaka wa ngapi? Wa nane, mwaka wa nane. Lakini mambo yaliyofanyika ni mambo ya kutisha na ya kushangaza. Mambo ya kutisha kabisa. Sasa hivi wachungaji wananikimbilia, mchungaji una siri gani? Wanafikiri mimi ni mmoja akamwambia hivi, ushaenda Nigeria kuchukua upako? Hamna cha Nigeria mzee. Mimi sijaikanyaga Nigeria. Nchi ambayo nimeenda ni Kenya tu. Na kuna wakati nilipata fursa ya kwenda Nigeria, kwenda India kwa ajili ya huduma, nikagomea, nikasema nikienda huko atasema nimeenda kuchukua kimbola, niongeze nini? Nikasema siendi, wacha tubanane hapa hapa. Sema amina kama unaelewa. Alafu wakati mwingine nikishakuwa nimeona sasa nimeshafika mahali pazuri, ndo naweza nikaenda. Maana tayari ninacho, sio naenda kuongezewa, ninacho tayari. Sema amina kama unanielewa. Nasema sema amina kama unanielewa. Tumeitwa kubadilisha mazingira, tumeitwa kupindua ulimwengu, tumeitwa kubadilisha familia, tumeitwa kubadilisha koo zetu, tumeitwa kubadilisha ndugu zetu. Sema amina kama unanielewa. Wewe si wa kawaida. Mama, wewe si wa kawaida. Wale waliokuwepo jana si ni uzao wa kifalme. Mwambie mwenzako ni uzao wa kifalme. Hebu muangalie, mwambie unajua ni uzao wa kifalme. Kama ni mdada mwambie ni princess. Kama ni mkaka mwambie ni prince. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee wangu naona sio kama ni nani wako? Ni mshirika? Ni mke wako? Sijataka kukosea kwa sababu nilivyoangalia tunajua hapo huyu ni mke wako. Sasa muangalie. Muangalie. Dada mwambie wewe ni mfalme. Mwambie wewe ni uzao wa kifalme. Alafu mwambie wewe ni queen wangu. Unaona hapo eh? Si unaona mambo yalivyo mpaka mikono wameshikana. Yaani maana yake si ni uzao wa nini? Sasa wengine ambao mjeja na wake zenu waume zenu hapo mnaona huyu mtashangaa. Kesho mje nao. Sema amina kama unanielewa. Sisi ni uzao wa nini? Sisi si watu wa kawaida. Sisi si watu wa kawaida. Tunaye Roho Mtakatifu anayetusababisha tuitwe uzao wa kifalme. Sisi ni watu ambao tukitamka kitu kinakuwa. Jamani amina. Ukitoka kwenye level ya uchanga ukaenda kwenye level ile ya nne, ile level ya nne, maombi yako yanabadilika. Yaani hutakuwa na maombi. Yaani maombi ya kilio ni maombi ya kudeka mbele za Mungu. Yaani unadeka tu, unadeka. Lakini maombi kwamba unataka kitu kitokee, unatamka kitu kinatokea. Ngoja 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 tuendelee. Kiwango cha ngapi hicho? Nisome hilo andiko tumalizie hapo hilo andiko, kiwango cha kwanza hicho. Nimesema Petro wa kwanza 2:2. Nilikuwa sijasema eh? Petro wa kwanza 2:2.
Petro wa kwanza 2:2, Biblia inasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa,
Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa,
yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Yatamanini. Maanake kile kiwango cha kwanza baada ya kuokoka, tamani sasa. Sema tamani.
Tamani.
Yaani maanake kuwa na shauku, kuwa na njaa ya kukua kwenda level nyingine. Tamani maziwa yasiyogoshiwa ili upate kuukulia wokovu. Maana yake upate kukua kwenye wokovu. Hasa hatuishi kiwango cha kwanza, maana tukidumu pale tutaona mambo ya kichanga na kanisa halitakuwa, huduma hazitakuwa.
Hatutaona matokeo, hatutaona mbingu zikihusika na maisha yetu kwa sababu ya uchanga. Na mwisho wa siku unaweza tukakataliwa na Mungu kabisa na kurudi nyuma. Ukidumu kwenye watu utarudi nyuma. Kaa tu, kaa kijana wangu. Utarudi nyuma. Hebu mstari unaofuata inasemaje?
Anasema ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili,
Ikiwa umeonja kama Bwana ni mwenye fadhili,
mwendee yeye jiwe lililo hai,
mwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu,
lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima.
bali kwa Mungu ni teule. Mwendee yeye. Yaani maana yake kuwa na shauku ya kumwendea yeye, sasa kumuishia yeye, ili upige hatua nyingine. Shauku na kiu na njaa ya kupiga hatua inahitajika. Unajenga shauku ndani yako. Wapendwa, ngoja niwaambieni, uchanga, yani akija hapa mhubiri akwambia, haya wangapi wanataka magari? Wangapi wanataka magari? Pokea. Naona gari lako bandarini. Haya, naona, unajenga nyumba. Haya wangapi? Hey, pokea. Hiyo ni injili ya kichanga, bado ni kwenye utoto. Ni utoto. Wewe sasa hivi sio waambia pokea pokea. Yaani wewe tayari vyote dunia na vyote vijaza ni mali ya Baba, ni vya kwako. Sasa hebu niambie, kama magari ni ya kwako, nyumba ni za kwako, unaambia tena pokea? Yaani ukiwa na akili ya kiroho ndio utanielewa. Lakini ukiwa na akili ya dunia huwezi kunielewa. Yaani sasa hivi mzee wangu, ngoja nikutolee mfano. Wewe ni mtu mzima sasa, una watoto, una familia, si ndio? Hebu simama mzee wangu. Yaani wewe sasa hivi una watoto wako, una nyumba zako, alafu watoto wako mtu anakuja anakuambia unataka nyumba ya baba, yani nyumba sasa ile pale nyumbani pale. Pokea nyumba, unataka nyumba ya yule mzee wako, pokea. Unataka magari ya yule mzee wako, pokea. Unataka viwanja, pokea. Yaani huyu mtu utamuelewa kweli? Yaani anapokeaje vitu ambavyo ni vya kwake? Kwa lugha nyingine. Umeanza kunielewa? Binti, umenielewa? Yaani sasa hivi umevaa hii t-shirt. Alafu mimi nasimama pale madhabahuni nakwambia wangapi wanataka t-shirt kama yule dada pale? Unataka t-shirt yako hiyo, pokea. Yaani unapokeaje na wakati ni ya kwako? Naona hapo umeanza kunielewa kama mzee wangu, asante sana. Wangapi umenielewa? Asante sana, umenielewa rafiki. Umenielewa? Umenielewa, najua umenielewa. Na ndivyo wanavyotufanyia, kutufanya wachanga na watoto kila wakati. Tunakataa uchanga na utoto katika jina la Yesu. Tunakuwa tunaenda viwango vingine. Sema amina kama unaelewa. Maana fedha na dhahabu ni mali ya nani? Na dunia na vyote vijavyo ni mali ya nani? Sasa hatuwezi tukaambia tupokee vitu ambavyo ni baba yetu. Mungu ni baba yetu. Unaambiwaje upokee vitu vya baba yako sasa? Unapokeaje na wakati vya baba yako? Ni wewe kuvichukua katika jina la Yesu. Kadri unavyozidi kupandisha viwango utavichukua, vitakuja kwenye maisha yako. Halo? Halo? Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua ngoja niwaambieni, nikupe mfano mmoja. Lakini natoa mfano huu kwa utukufu wa Mungu, sio kwa ajili ya kujisifia. Mimi nilipoenda Usariva, ndani ya miaka mitatu tumejenga nyumba. Ndani ya miaka mitatu mingine tukahamisha, walikuwa Waislamu wametuzunguka, Waislamu. Ile fire tuliopiga pale walihama wenyewe. Wakasema tunaungua moto, tuhamisheni hapa. Tuwape shilingi ngapi? Sema hela yote mnaojisikia. Tulichofanya ni kuwanunulia maeneo na kuwajengea kwa hela ambayo tunataka sisi. Sio tumepangiwa kiwango. Umenielewa? Umenielewa? Nikiwa mwaka wa tatu, mwaka 2000 ngapi ndo tumezindua jengo lile? 2023 kama sikosei. Mwezi wa 12 ndio tulizindua hilo jengo pale. Askofu mkuu alikuja kuzindua jengo, nafikiri ulikuja mama eh? Mliona kwenye picha kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikiwa nakaribia yani ndio tuko mwaka wa tatu tunajenga lile jengo. Tumeshajenga kabisa, ilikuwa mbaki finish. Nikasikia sauti, yani sauti nikasikia tu ndani ya moyo wangu, kwa nini usimuombe Mungu na upate jengo? Nikasema hivi Mungu, mbona kweli nimekujengea nyumba nzuri namna hii? Alafu mimi naishi nyumba ya kupangisha, inakuwaje? Mungu nikumbuke basi. Hata Petro alisema wakati Yesu anaondoka, sema unatuachaachaje? Si unajua tumekaa na wewe na nini unaniachaachaje? Na mimi nikawa mchaga kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nilikuwa kwenye, yani natokea nyumba ya kupangisha naenda kwenye kanisa la gorofa, inakuwaje hapa Yesu? Nikiwa kwenye maombi yangu tu, Mungu akaniletea ramani ya nyumba ambayo nitakayojenga ya kwangu. Alafu akaniambia, kwa kuwa umeniheshimisha, umenijengea nyumba ile, na mimi nakujengea nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unajua Mungu alitenda muujiza wa ajabu ndani ya miaka miwili. Imesimama nyumba ya gorofa ni kama ya waziri pale Usa. Kama ya nani? Kama ya waziri.
Siku nazindua kanisa, yani nimezindua kanisa Jumamosi, Ijumaa askofu wangu wa jimbo Orososi anazindua nyumba yangu ya kuishi. Kwa nilifanya kama mfalme Sulemani, anazindua nyumba yake, akazindua na nyumba ya Mungu. Nyumba ya kanisani nzuri na nyumba ya kwangu nzuri. Lakini sijachangisha hata mshirika mmoja kumwambia achangie hiyo nyumba ambayo nimejenga. Ni Mungu alifungua milango. Kwa hiyo nikikuambia na kuhubiria maisha yangu, ni kweli na kuhubiria maisha yangu. Mungu anaweza akafanya mambo ya kutisha, kushangaza. Pandisha viwango. Pandisha viwango. Pandisha viwango katika jina la Yesu. Nasema pandisha viwango katika jina la Yesu. Acha uchanga. Usikae kwenye uchanga. Toka kwenye uchanga katika jina la Yesu. Sasa kuwa na shauku na njaa na kiu ya kwenda hatua nyingine. Hatua ya pili. Maji yakafika wapi? Magotini. Sema magotini. Maji magotini maana yake ni nini? Huyu mtu ameamua kutoka kwenye uchanga, amepiga hatua, ameingizwa kwenye hatua ya pili. Maji magotini. Magoti yana maana ni ishara ya maombi, ibada na unyenyekevu. Hapa huyu mtu anaanza kujisalimisha kwa Roho Mtakatifu, na kwa mara ya kwanza anajazwa Roho Mtakatifu. Anaanza kunena kwa lugha. Anajazwa Roho Mtakatifu, anaanza kunena kwa lugha. Ndani yake nidhamu ya kiroho inaanza kujengeka. Kama vile leo ulivyokuwa na nidhamu umekuja kwenye ibada. Anaanza kupenda ibada. Anaanza kuwa na nidhamu ya kiroho. Yule hatua ya kwanza hana nidhamu ya kiroho. Ye aje ibadani asije ibadani wala hana shida yote. Lakini huyu sasa nidhamu ya kiroho inajengeka. Hofu ya Mungu inaanza kutawala moyo wake. Anakuwa ni mtu wa maombi ya mikesha, kufunga, kusoma neno. Lakini tatizo lake, udhaifu alionao kwenye hatua ya pili, ni mtu ambaye anatubutubu kwa vidhambi vidogo vidogo. Yaani ni mtu wa kukamata kamata vidhambi vidogo vidogo. Mara aseme uongo, mara sijui afanyeje, mara sijui afanyeje, anakuwa na maisha namna hii. Hawa ndio wale hata wakikopa hawalipi. Yaani anakopa alafu anaenda kwenye maombi, anasema naomba uniombee nifute madeni. Wewe mpendwa, acha hiyo zoeti. Acha kufuta madeni ya watu, lipa madeni. Hatuombi tufutiwe madeni. Tunafutiwa dhambi lakini madeni tunalipa. Na hao ndio wamejaa kwenye maombi na maombezi huko. Yaani wako tayari waende na bahasha ya sadaka kwenye maombi na maombezi, ampe sadaka yule mtu na wakati anadaiwa. Kwa nini ile sadaka ulienda kwenye maombi na maombezi ili ufutiwe madeni yako? Kwa nini hiyo sadaka usipeleke ukalipe deni ukapunguze deni? Wewe una akili kweli wewe? Asante, afya ya akili. Hiyo ni afya ya akili kabisa. Tena naambiwa ili ujibiwe mahitaji yako 100,000, 200,000, 300,000. Wangapi wataka 300,000? Anaweka laki, yuko tayari akope 300,000 aweke kwenye bahasha, aende aombe afutiwe nini? Afya ya akili hiyo. Unaonaje hapo? Huyu mtu ana tatizo hapa. Kwa nini ile ambayo umekopa ili uende ukaombea ufute madeni, kwa nini hiyo usipeleke kwa mdeni wako ulipe? Kwa nini usipeleke alipe? Unakuta ngoja ufutiwe madeni tu. Mimi ukija ukiniambia nikufutie madeni, mpendwa, na kuombea milango ifunguke, sio ufutiwe madeni. Na nyie watu ni wajanja, wakikopesha kopeshana huko. Mimi kanisani pale mama, nimesema hakuna mshirika kumkopa mshirika mwenzake. Nimeshaondoka samaki mkubwa sana mwenye mafungu makubwa, alikopa na mshirika alafu hajalipo mpaka akaondoka na kanisani. Na alikuwa mzee wa kanisa. Alikopa hela tu nyingi. Yule alimkopa yeye kwanza ni muombaji. Alafu unajua hawa waombaji wengine bwana, na vitu kwa wapime. Yaani kuna wengine wamekuja kwenye maombi kupunguza stress, hawajaja kuomba. Wamekuja tu kupunguza stress tu za maisha. Sasa mtu ambaye ni muombaji lakini bado ana madeni kibao, huyo ni muombaji kweli? Huyo msanii tu ndani ya wokovu huyo. Amekuja tu apate apunguze tu stress zake za maisha, lakini sio muombaji. Maana mtu anayeomba anatakiwa asiwe na jambo lolote la mashtaka juu ya maisha yake. Huyo ndio muombaji wa kweli. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Akanifukuzia mshirika, nikasema marufuku kukopeshana. Na walokole bwana anakukopa na anakuja ibadani na atakaa karibu na wewe na atainua mikono na atanena kwa lugha. Ona amejaa roho. Alafu akamwambia salimianeni, atakufuata wewe tena akagunga na wewe. Yaani una adabu kabisa wewe. Wewe. Alafu kaambia jamani wangapi wana madeni waje mbele? Yeye ndo wa kwanza anakuja. Alafu mdaiwa anayekudai yuko hapo nyuma, naona umeenda pale mbele. Alafu tufutiwe madeni. Sasa maana yake ni nini hiyo?
Maana ni nini hiyo? Kuta kwenye maombi ya vita, nafuta madeni, nafuta madeni, nafuta madeni, nafuta madeni. Mimi nimewaambia hivi, kakopeni benki. Kakope benki, kakope SACCOS, kakope kwenye vikoba. Afu kama ni mjanja, nenda na hiyo sadaka yako, nenda kwenye maombi ya vita, futa hilo deni la benki. Futa, omba, piga maombi alafu futa deni la benki. Kama hujasikia kesho mnada, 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 kama hujauziwa nyumba. Unakuja kututabisha tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeweka kanuni moja, mtu akiwa na shida tumsaidie, tumtie moyo. Lakini mikopo mikopo hii ndani ya Wakristo imesababisha watu wayumbe kwenye wokovu, watu wahame na makanisa kwa sababu ya madeni watu wanakopeshana. Sasa hiyo ni ya kwangu, sio lazima muichukue. Roho Mtakatifu anakuwa wa maonyesho kwenye hatua ya pili. Anakuwa wa maonyesho, wa mashindano na wa burudani zaidi. Yaani yeye akinena ni kuburudika na burudani. Hataki kingine, anene, aonekane kwamba yeye ndo anajua kunena kuliko wengine. Akija kwenye ibada, wakati ibada zinaendelea, mmesifu, mmeabudu, umsikia anaomba. Lakini wakati karibia karibia sasa ndio tunataka tumalizie malizie, ndio unasikia anaanza ti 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 ti. Unafikiri anatoa unabii, kumbe hamna cha unabii chochote, ndio anatingishia. Watu wote wananyamaza kimya, wamsikilize yeye anataka. Ajionyeshe kwamba ananena zaidi ya wengine. Na kama unataka kunena zaidi ya wengine, katafute muda wako wa mkesha unene. Kanisani Jumapili tuna ratiba za ibada. Kama Roho Mtakatifu ameshuka, hashuki kwa mtu mmoja, anashuka kwa kanisa zima. Wote tunanena. Na Roho Mtakatifu ni network. Akinena huyu, akanena yule, akanena yule, akanena yule, wote tunanena, tunaburudika wote, sio mtu mmoja tu. Sio mtu mmoja tu tunasikia, yani yeye aburudike. Maana unajua unaponena unaburudika, si ndio? Unasikia raha. Hasa mtu mmoja asikie raha, si tumwangalie tu jamani. Wote tunene kwa lugha kama basi Roho ameshuka. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Sina maana kwamba ibada zetu sijazwa Roho Mtakatifu, naweza tukajazwa, lakini wote tu kwenye ule mwagiko wa Roho Mtakatifu wote kwa pamoja. Hiyo haina shida. Hata tukakaa mpaka saa 10 haina shida, maana wote tumejazwa. Lakini eti mtu mmoja ndio akae pale tunamsikiliza tu yeye. Jamani, Bwana anataka kusema, kumbe hata asemi chochote, titi analia, analia, yani paka tunasikia mahali sasa tunaanza kuangaliana pale. Jamani, roho wa manabii tu manabii, mpaka tukwambie hivyo. Na Roho Mtakatifu watu hawalewi Roho Mtakatifu. Yaani haunywi mvinyo. Hatupagawi roho, tunajazwa roho. Yaani kwamba akili zinaondoka? Hapana, akili zipo. Kuna mtu ameniangalia vibaya, ngoja niendelee. Halo. Maombi yake yanakuwa ya ubinafsi zaidi kwenye hatua ya pili. Anapenda maombi, lakini maombi yake yote ni kujiombea yeye peke yake. Mwambie ombea kanisa, anaombea dakika moja anarudi kwenye mahitaji yake. Ombea nini? Anakuwa ni mtu wa kujiombea yeye binafsi mwenyewe. Anakuwa mbinafsi. Japokuwa anaanza kuwa pata uelewa wa kumjua Mungu, ila anakuwa mtu wa kuanguka na kusimama kwenye vidhambi hapa na pale. Mtu wa kuanguka na kusimama. Hana uwezo wa kupambanua mambo ya rohoni, hivyo anaweza kuchukuliwa na upepo wa imani potofu. Hawa hatua ya pili ndio unawakuta kila mahali wapo. Leo yuko hapa, kesho yuko pale, kesho yuko pale, kesho yuko pale. Hajui kwamba huyu mtumishi yukoje, hajui huyu ana mafundisho gani, hajui huyu amebeba roho ya namna gani, hawezi kupambanua. Yeye ni kuvuruga hapa kule, kutembea zunguka kule na kule, mzururaji. Anapenda tuition nyingi sana. Unajua tuition? Mwambie mwenzako unaendaga tuition wewe? Hawezi kujisimamia mwenyewe. Hana uwezo, anafanya makosa mengi sana, ila ni mwepesi kutubu na kurudi. Hiyo ndo afadhali yake. Hana ujasiri wa kusimama na kueleza watu habari za Yesu na kwamba yeye ameokoka. Anaficha wokovu wake, mtu wa kuficha wokovu wake pia. Lakini anabadilika kulingana na mazingira. Wokovu wake unakuwa kinyonga kinyonga. Yani hapa anaweza akaonekana kanisani ameokoka vizuri, lakini ukimkuta kazini anaficha wokovu wake. Identity yake wokovu anaificha. Ni mtu wa kujiapiza sana, sitaka nirudie dhambi hii, sitaka nirudie kosa hili, lakini anajikuta anarudia na kurudia na kurudia. Hana tunda la Roho kwenye maisha yake. Hii kujirudia rudia ni Rumi 7:19. Paulo anahitaja hii. Paulo alipita kwenye hichi kiwango cha pili, akataja, akasema kwenye Warumi 7:19. Warumi 7:19. Soma kijana wangu.
Nasema, kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii Ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu, na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi.
Na kunifanya mateka wa ile sheria ya dhambi. Paulo ana admit kabisa. Yuko kwenye level hapa, anasema hii level hii. Yani ile nalopenda kulifanya nakuta silifanya, na ile nisilopenda nakuta nalifanya. Maana hii ndio kinachowatesa kwenye level ya pili. Unatamani maombi lakini unajikuta tumesema tunaingia tatu kavu, wewe umejikuta umepiga msosi. Ah jamani, nimeonja kidogo tu lakini siku nyingine nitafunga. Unaona mwili unakushinda. Yeah. Yaani unakuta hata kwenye mapatano haupo. Tunasema jamani tufunge, wewe mwenzangu na mimi unapiga msosi. Na niwaambieni wapendwa, heshimu mapatano ya kikanisa. Unless otherwise una tatizo la kiafya. Kama una tatizo la kiafya ni kitu kingine. Lakini heshimu sana. Na nikwambie heshimu sana mifungo ya kikanisa. Heshimu katu. Heshimu mifungo ya kikanisa. Acha kupiga msosi wakati wewe huna jambo lolote linakuzuia. Si mgonjwa, si nini. Niangalieni huku, mwacheni mtoto. Maana mojawapo ya furaha ya mtoto ni kulia na kucheka. Hiyo ndio furaha ya mtoto. Amen. Mtoto asipolia na kucheka hawezi kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwamba nini ninachokisema? Heshimu mifungo. Hasa mifungo ya mapatano, heshimu sana. Unapoacha kupatana na wenzako, sasa na mbogo aliyokosea njia anatembea mwenyewe, atararuliwa na simba. Atararuliwa na simba. Kuwa mtu wa mifungo. Usikuwe mzembe mzembe kwenye mifungo. Na niwaambieni siri hii nakupatia. Walokole wengi wa sasa hivi wanaumwa sukari si kwa sababu ya mapepo wala mashambulizi. Sukari nyingi kwa sababu ya uzembe wa kufunga na kuomba. Unashindwa kufunga na kuomba mpaka unaanza diet. Diet zingine ni kwa sababu tu ya uzembe. Siyasema tule vibaya, hata mimi nakula vizuri. Sili mataptap. Lakini diet zingine ni kwa sababu unapakia sana. Unapakia tu. Asubuhi majuisi, makiti moto, mchana makiti moto, majuisi, manini, unapakia masoda, unapakia. Huna hata mfungo wa kibinafsi, nidhamu ya binafsi tu una. Mtu aliyeokoka anatakiwa at least kwa wiki afunge mara tatu, basi ikipungua sana mara mbili. Ukiwa ni mtu wa ICU wa kiroho, basi nenda kwenye ile TAG ya Ijumaa mara moja. Wewe ndio uko ICU. Hiyo ni ICU ya kiroho. Lakini wewe unapakia kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Jumatatu mpaka, ndio maana sukari, pressure havituachi. Mtu aliyeokoka pressure inatoka wapi? Sukari inatoka wapi? Ni kwa sababu ya kupakia sana. Mavyakula unapakia. Na sasa hivi vyakula vina sumu nyingi sana. Kila chakula sasa hivi kina sumu. Vyakula vyote ni wanaita GMO ile. GMO, si unajua? Yaani kuanzia mbegu inatengenezwa ina sumu ndani yake. Vinaanza kukua sumu, inapigwa sumu, vinakomaa sumu, mpaka unavuna ni sumu. Mimi mpaka nyumbani kwangu nimeamua kupanda mboga zangu mwenyewe. Na ni bora ni ile mboga zangu mwenyewe ambazo hatuweki. Kama kuna wadudu nachukua pilipili na tonga tonga na mwagia pilipili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kama unanielewa ninachokisema. Nimefuga mpaka na sungura wangu wenyewe, nakula sungura. Nikisikia kula sungura nachukua sungura nakula. Yaani at least nipunguze ile riski ya sumu kwenye mwili wangu. Maana kila kitu ni sumu. Nenda kwenye kuku wa kisasa, sasa hivi ndio vijana na hata mpaka wanaume wanapenda chips kuku. Chips zenyewe kuku zenyewe hizi zinafugwa kinamna ya ajabu sana, zinawekwa mpaka vidonge vya mpango wa uzazi. Wewe unakuja unapakia. Na ndio maana wanaume wanaota matiti sasa hivi. Lakini unapofunga ile sumu inafanyaje? Una flash mwili wako. Unakuwa na afya njema, sema amina kama unanielewa. Unakuwa na afya njema, sema amina kama unanielewa. Magonjwa hawezi kuingia kwa mtu mfungaji bwana wewe. Ikitokea mifungo vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo, vidonda vya tumbo, dawa moto ni moto, funga vitaisha. Dawa moto ni moto. Hata mimi niponea vidonda vya tumbo kwenye mifungo tu. Mtajua wenyewe nikitoka hapa mama mchungaji ataweka sawa. Mimi nasema dawa moto ni moto. Dawa moto ni nini? Ni moto. Kabisa unapona kwenye mifungo. Bwana Yesu asifiwe. Funga namna hii kama unanielewa. Hatua hii ya pili. Hatua ya pili. Lakini hii hatua ya pili sio lazima uendelee kudumu hapo. Unaweza ukapiga hatua ya kwenda hatua nyingine. Sema hatua nyingine. Sema tena hatua nyingine. Lakini kwenye hatua pili, ngoja kuna jambo nimesahau hapa. Ni mtu anayevutiwa wakati mwingine na mambo ya duniani. Warumi 12:1-2 anasema msifuatishe namna ya dunia hii bali mfanywe Upya kwa kugeuza nia zenu. Jamani amina eh? Ni mtu anayevutiwa na mambo ya dunia. Ikitokea ubarikiwa anaenda. 40 anaenda. Si nini? Yaani yale masherehe ambayo ni ya kipagani anaenda. Alafu kisa siwezi kujibagua. Unajua tunaishi duniani, lazima tushirikiane. Tutashirikiana, lakini sio mambo yanachafua imani yetu. Biblia inasema msifunge nira na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu za shetani na madhabahu ya Mungu haziwezi kuwa na ushirika. Unakuta sasa kwa sababu yuko ofisini pale anatoa fedha zake zinaenda kwenye maubarikio. Wewe shilingi yako inaenda kwenye nini? Kipaimara. Na wakati umeokoka. Wewe weka msimamo, jamani, mimi nimeokoka. Mimi mama mchungaji ni mwalimu, anafundisha. Lakini kwenye ofisi yao ameweka msimamo, jamani, mimi sherehe hii harusi nitachangia, lakini tena kama ina pombe siendi. Ameweka msimamo. Msiba nitachangia, mgonjwa nitachangia, kipaimara, ubatizo wa watoto wadogo sitachangia. Amesema kabisa. Mara ya kwanza sema unajua wewe unabagua, wewe imepanda imeshuka. Yeye akasema nyie mkitaka mnichangie na mkitaka msinichangie, lakini mimi msimamo wangu ndio huu. Kaeka msimamo. Mara ya kwanza walimsumbua sumbua. Mara ya pili yakalipuka mapepo pale, walimu wakalipuka mapepo. Tena alikuwa msaidizi wa mkuu wa shule, akalipuka nini mapepo. Mama mchungaji akapiga fire, akafunguliwa. Alifunguliwa akamheshimu. Kuanzia pale akaheshimika. Wakaheshimu na imani yake. Kuna wakati watakudharau, lakini kuna wakati watakuheshimu katika jina la Yesu. Usiogope mapito. Kama wakina Petro walipigwa, wengine walikatwa msimeno vipande viwili, wengine walichomwa, walipigwa mikuki wakafa. Wewe mateso yako kwenye wokovu ni nini? Nini mateso yako? Wewe umewa kitu kwa Yesu tambarare. Sio tambarare, kwa Yesu ni kupambana. Kuna wakati watu hawakuelewi, lakini kuna wakati watu watakuelewa. Pambana mpaka kieleweke. Na ni nuru na giza vinapambana. Lazima uwe mpambanaji katika jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa. Twende hatua ya ngapi? Ya tatu. Maji kwenye viuno. Hatua hii ya tatu ya maji kwenye viuno, hii tunaita empowering living. Yaani maanake hapa unatiwa nguvu. Hapa kiuno maanake kibiblia ni nguvu, ni uzazi, ni utumishi. Maji kwenye kiuno maanake ni nguvu, ni uzazi, ni utumishi. Hapa Roho Mtakatifu sasa, huyu mtu amejazwa Roho. Sasa Roho Mtakatifu anaanza kumwezesha kufanya huduma. Huduma inazaliwa ndani yake. Huduma mbalimbali. Anapenda kushuhudia, uinjilisti, anapenda kama ni umisheni, Mungu anampa neema, utoaji, yani kutoa kwake yeye wala. Huyu hapa, huyu hatua ya pili. Huyu hatua ya pili, akitoa sadaka, anataka kufuatilia mpaka sadaka imefanyia nini. Lakini huyu atoe sadaka kwa sababu, yani yeye anatoa sadaka kwa sababu anajua kutoa sadaka ni kubarikiwa. Na niwaambieni wapendwa, ukitaka maisha yako yafanikiwe, yabarikiwe kwenye maisha yako, vyote uwe navyo, kuwa mtu wa maombi, ishi maisha matakatifu, alafu uwe mtoaji wa sadaka. Na sadaka zako lazima ziende na viwango vya kiroho. Wewe miaka nenda rudi, wewe unatafutaga chenchi 1000 moja huko dukani. Una 10,000 unatoa 1,000. Una 100,000 unatoa 1,000. Una milioni unatoa 1,000. Maana yake wewe hauna makuzi, wewe kwenye ile hatua ya kwanza. Mimi sasa hivi sadaka zangu za katikati ya wiki ni shilingi 10,000. Siwezi nikatoa chini ya 10,000. Sitoi kabisa. Hata kama nazo 10,000, elfu elfu, naona kama nikitoa zile elfu elfu bado nimetoa sadaka ambazo sio. Lazima niwe na nyekundu, nitoe nyekundu. Katikati ya wiki. Jumapili ndio usiseme sasa. Wangapi wanaelewa? Na maisha yangu yamepiga hatua kubwa sana kwa sababu ninajua siri ya kutoa. Kwa hiyo hapa huduma zinazaliwa, huduma ya utoaji. Mtu anafurahia utoaji. Ah, come on, unafurahia utoaji. Utoaji ni fursa. Yaani mchango wote unaotangazwa kanisani kwenye hii hatua ya tatu kwake ni fursa ya kubarikiwa. Kwake ni fursa ya kubarikiwa. Hasemi michango imezidi, unajua michango imezidi, unajua michango imezidi. Ah! Alafu wanakuwa wanakubalika kwenye huduma. Mimi Mungu amenipa neema Tanzania nzima sasa hivi. Huduma ya uamsho imekubalika kuliko maelezo. Si kwa askofu mkuu, si kwa mwazini, nimetembea kwa maaskofu, nimetembea kwa makanisa.
Huduma ambayo imekubalika kwa si kwa sababu ninacho si nafundisha kuliko wengine. Ni kwa sababu nimetembea na viwango, viwango vimepanda. Sema amina kama unanielewa. Pandisha viwango katika jina la Yesu. Uzee wako utakubalika, ushemasi utakubalika, nakwambia utakuwa na hamu ya kumtumikia Mungu katika jina la Yesu. Hii hatua ya tatu, hamu inazaliwa, hamu ya kumtumikia Mungu. Ukikaa bila kumtumikia Mungu unasikia vibaya. Unasikia vibaya. Ukipewa ushemasi unatamani ufanye vizuri. Ukipewa uzee wa kanisa unatamani ufanye vizuri. Kama mimi mchungaji natamani nifanye vizuri kwenye uchungaji wangu. Sema amina kama unanielewa. Fanya namna kama unanielewa. Ukiona una huduma ndani yako, umepewa huduma, unayo huduma fulani alafu una hamu ya kumtumikia Mungu, rudi kwenye hatua ya pili. Rudi kwenye hatua, wewe kwenye hatua ya pili pale, manake viwango vyako vimeshuka. Na mimi nasema pandisha viwango katika jina la Yesu. Sema napandisha viwango katika jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa. Maana ngoja niwaambieni, unajua kuna watu wanakasumba, wanafikiri kwamba kutoa sadaka, yani sisi wachungaji tunaishi, yani bila sadaka zako tunaweza tusiishi. Nikwambie, sisi tumeitwa na Mungu. Bila sadaka zako tunaishi. Unanielewa ninachokisema? Mimi nimeenda Usariva, napangisha nyumba 300,000. 300,000. Kodi ilikuwa inatoka kwa askofu wangu. Ilipofika miezi mitatu askofu akakata kodi. Na posho nilikuwa napewa ikakatwa na posho miezi miwili, posho ikakatwa, kodi ikakatwa. Nikamwambia Mungu, kwa viwango ulivyofikia, nimefanya huduma kubwa Betheli. Mtumishi wa Mungu anaelewa tulivyofanya ule huduma pale. Mikesha watu 700 wanakusanyika. Maombi ya lunch yao wanafahamu, wengine mlikuwa hapa, mlikuwa mnahudhuria. Sikiliza, nikamwambia kwa viwango ulivyofikia, sadaka kanisani kwa mwezi ni shilingi 70,000. 70,000 kwa mwezi mzima, 70,000. Na nimeingia kwenye kanisa, mzee wa kanisa, mtoto wake alikuwa na tundu kwenye moyo. Mtoto wake ana tundu kwenye moyo. Anaenda kliniki kila mwezi Dar es Salaam. Alafu ile sadaka ya mwezi, kwa sababu aliachiwa kanisa, maana mchungaji aliondoka, akaachiwa kanisa miezi mitatu. Kwa ile sadaka akiipata ndio anaenda nao wapi? Muhimbili kumpeleka mtoto wake ana tundu kwenye moyo. Alafu mtoto wake wa pili ana kifafa. Huyo ni mzee wa kanisa. Ona, unaweza ukapewa kanisa cha kutumaini sina ila damu ya Yesu. Yaani wamechoka mpaka mzee wa kanisa kachoka. Sio kama nini unachokisema. Lakini na mwisho wa mwezi unafika ati pata hata 70,000, naambia kawaida mchungaji hapa hii sadaka ndio inasaidia kwenda wapi? Muhimbili. Hivi kama huna sadaka mchungaji, yani hata ile sadaka huna, una kanisa hapa? Huna kanisa. Mzee anakula ndo anakula hiyo sadaka. Na sio anakula, ana reason. Nikamwambia Mungu, sihami kwenye nyumba 300,000. Nikitolewa vyombo ni wewe umeaibika. Mimi siwezi kuaibika, ni wewe umeaibika. Viwango, sema viwango. Na kiukweli mpaka naingia kwenye nyumba yangu sijawahi kuondoka kwenye ile nyumba. Nimeondoka na aga naenda kuingia kwenye nyumba yangu. Mungu alifungua milango sijui. Nilichofanya ni kupandisha viwango. Sema amina. Na kiwango cha kwanza nikasema mzee, njoo hapa, hiyo miungu. Na nilifundisha semina ya madhabahu. Sio kama nishafundisha semina ya madhabahu hapa. Sio kama nishafundishaga. Semina ya madhabahu ni semina foundation. Ni foundation nzuri sana ya deliverance. Nikafundisha semina ya madhabahu, nikasema madhabahu zilizoko nyumbani kwenu wapi? Vunja. Nikamwambia mtoto anapona. Anaenda Muhimbili, nikasema Mungu, hii ni sadaka ya mwisho anaichukua. Kaenda Muhimbili kupimwa, tundu la kwenye moyo limeziba. Anarudi kanisani Jumapili, anashangilia, jamani Mungu ametenda, jamani Mungu ametenda. Siendi tena Muhimbili, wameniambia baada ya miezi 6 ndo niende, maana tundu ni kama vile hajawahi kuuguaga ugonjwa wa moyo, tundu limeziba. Yeye anafurahia hivyo, mimi nafurahia sadaka imepona. Wewe unafikiri usipokula sadaka utabarikiwa wewe? Yaani kila sadaka kuna unabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hao wazee wa kila sadaka yako si kwa sababu wanauhitaji, wanakula sadaka yako ili wewe ubarikiwe. Ni watu wa Mungu nyie. Bwana Yesu asifiwe sana. Uhusiano wake na Mungu unaanza kujijenga. Anakuwa na mahusiano ya karibu na Mungu. Anapenda kushuhudia na kuona watu wanaokoka. Karama za Roho Mtakatifu zinaanza kuzaliwa ndani yake. Huduma na vipawa vinaanza kufanya kazi. Anaanza kuishi maisha yenye ushuhuda na nidhamu. Mavazi, uaminifu kwenye mambo ya ndoa, uaminifu kwenye mahusiano. Sio mtu wa kujirahisisha rahisisha, anakuwa na msimamo. Anakuwa mimi nimeokoka. Akiona mtu ambaye anaenda kushota anamwambia no, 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 please, sisi tumeokoka. Ana uwezo wa kukemea hata mtu mwenye dhambi. Tunaanza kuona tunda la Roho. Tunda la Roho ni nini? Upendo. Upendo, Uvumilivu, utu wema, kiasi, upole, fadhili, uaminifu na mengine mnamalizia. Tunda linaanza kuonekana kwenye maisha yake. Anakuwa na uwezo wa kuomba muda mrefu bila kuchoka. Afu maombi yake yanajaa neno, maandiko, sio maombi ya kupayuka payuka tu. Maombi ya kupayuka payuka tu. Walokole wengi hamjibiwi maombi yenu kwa sababu mnapayuka. Wewe unaomba lakini huna neno la kusimamia. Jenga nidhamu ya kusoma Biblia. Sasa hivi tuna program, nimeambiwa hata kuwalazimisha washirika wasome. Kila siku tunasoma chapter moja. Kila siku lazima tusome chapter moja ya Biblia. Sasa hivi tuko kwenye kitabu cha Kutoka, tumeshamaliza kitabu cha Mwanzo. Wewe unabaki tu na kilio, hey, Bwana Yesu, ninaonewa, wewe shetani huyu, hey, ashindwe, hey, unapiga kelele, huna hata andiko hata moja la kusimamia. Nimechoka na umaskini, nimechoka na umaskini huu, nimechoka na umaskini huu. Wapi wewe? Hujibiwi chochote kile. Yesu, nimefanya nini mimi? Nimefanya nini? Ui, tena ukiwa Mnyakyusa ndio unatingishia kabisa. Ui. Hey, hey Yesu wangu, hey Yesu, nimefanya nini mimi? Ui jamani, haya haya. Wapi wewe? Utajibiwa maombi ya kelele tu hayo. Mungu ajibu kelele, Mungu anajibu hoja. Leteni hoja zenye nguvu, asema Bwana. Umeelewa? Leteni hoja zenye nini? Zenye nguvu. Rafiki yangu leo umekaa huku nyuma, jana nimekutolea mfano ukakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, amina. Kwani wangapi wanataka kuwa matajiri hapa? Wangapi wanataka kuwa matajiri hapa? Yaani hutaki kuwa tajiri? Mchungaji, kiongozi, watu wake wanataka umaskini. Hawataki kuwa matajiri. Wangapi wanataka kuwa matajiri hapa? Are you sure? Are you sure? Ah, simama. Usitaki kuwa tajiri, simama. Nyosha mkono hivi. Nipate na kijana mwingine. Ah, simama kijana wangu. Unataka kuwa tajiri. Simama na wewe. Ah, unataka kuwa tajiri? Simama. Una mashaka? Tena. Ah, simama. Unataka kuwa tajiri? Una uhakika? Yaani mmeanza kuniogopa. Haya. Nipe andiko moja linalosimamia wewe kuwa tajiri. Yaani unaingia kwenye maombi. Sasa hivi nataka tuingie kwenye maombi uwe tajiri. Nipe andiko moja ambalo utasimamia maombi yako ili uwe tajiri. Kama sina sema sina. Mzee, hata ufunge mwaka mzima unaomba upate utajiri, hutajibiwa. Sema basi. Ah, mna kitu bwana wewe, acha utani. Hiyo umechomekea. Anyway, sio na kuaibisha, tunajifunza, sawa? Usijisikie vibaya. Tunajifunza. Jamani, tunajifunza eh? Hata hao wanaokucheka hawana. Ni wachache watakuwa nayo. Karibu. Andiko gani unasimamia? Sio unataka kuwa tajiri mama? Tupe andiko moja. Ukiona mfunga macho maana yake hakuna. Hakuna. Haya, tuambie. Andiko moja tu. Furahini katika Bwana. Hiyo ni andiko la utajiri. Sasa maana yake ni nini? Ukiwa na maombi ambayo hakuna neno unalosimamia, hayo maombi ni ya kupayuka na unapoteza muda. Umeonyesha mkono eh? Ah, nani ananyosha mkono awasaidia wengine? Ah, karibu mama, karibu. Hii ya hiari sasa. See. Makofi mengi kwa Yesu. Kati ya maandiko mengi ya utajiri, hili ni andiko la muhimu sana. La muhimu sana. La muhimu mno. Utajiri sio fedha. Utajiri ni nguvu. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi, nataka utajiri, useme nataka hela. Nataka wewe eti utajiri ni shilingi ngapi? Yaani shilingi ngapi inatosha wewe kuwa tajiri? Hebu niambie. Yaani kiasi gani? Ni kiasi gani kinasababisha yani useme mimi ni tajiri? Ni nini? Hebu niambie binti yangu, simama. Niambie binti yangu. Yaani nini ukiwa nacho unasema mimi ni tajiri? Simama tu basi, usiogope. Oho, anaona aibu. Haya wewe. Eti Eti rafiki, ngoja wewe ni mzoefu, hebu niambie. Yaani ni kiasi gani ulichonacho, yani nini ukiwa nacho sema mimi ni tajiri? Magari? Ukawa tajiri. Asante, umejibu, umejitahidi kidogo. Yaani ngoja niwaambie, unavyosema mimi ni tajiri, unajipima utajiri wako kwa nani? Wangapi wameelewa? Yaani ukiwa chongo katikati ya vipofu, wewe ni nani? Ni mfalme. Kuna mtu ameelewa hapo eh? Ukiwa chongo katikati ya vipofu wewe ni nani? Wewe ni mfalme. Yaani wewe utajiri wako, mfano watu sasa hivi wanapima utajiri magari, nyumba. Yaani una nyumba tatu, una magari mawili, unasema mimi ni tajiri. Je, wale wenye nyumba 10 na magari 20 ukijiweka pale wewe unakuwa nani? Wangapi wanaelewa ninachokisema? Yaani utajiri wetu tunajipima kwa nani? Hata Mengi alikuwa marehemu, Mengi alikuwa tajiri, amejipima kwa nani utajiri wake? Hivi Mengi akikaa na Elon Musk, yani wakina Elon Musk kama 10 alafu akakaa na Mengi, je, Mengi ni tajiri? Wangapi wanaweza kunielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Bill Gates na Elon Musk wakikaa wakijipima wao ni matajiri, wamejipima kwa nani? Mwisho wa siku tajiri wa matajiri wote akikaa katikati ya Mungu, yani Mungu ana kusanyiko lake, alafu akasema mimi ni tajiri, atakuwa tajiri? Mwisho wa siku Mungu ndio tajiri peke yake. Haujanielewa? Mungu wetu ndio tajiri peke yake. Tajiri wa matajiri ni Jehova. Sema amina kama unanielewa. Sasa Mungu anasema hivi, uitake nguvu ya utajiri. Maana yake ukiwa na nguvu, utajiri unakujia wa kila aina. Na tafsiri ya utajiri mimi kwangu, Lubuva, sio ya mtu mwingine, ya Lubuva. Mimi utajiri kwangu ni hii, ni kuwa na vitu vinavyonitosheleza na kuwa na vitu vya kuwapa watu wengine. Yaani nikiwa na kitu cha kumpa mtu mwingine mimi ni tajiri. Wangapi wameelewa? Yaani hapa sasa hivi nikisema tunataka milioni 10 kwa ajili labda kuboresha hapa, kuna kitu tunataka tufanye, mtu mmoja anasema mimi natoa milioni 10. Huyo ndo tajiri. Kuna mtu amenielewa hapa? Wangapi wamenielewa? Yaani utajiri ni kuwa na vitu alafu unavyo vya kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kutoa kwa ajili ya kuwasaidia na wengine. Wewe ndio tajiri. Mtu anaweza kuwa na mabilioni ya pesa, lakini zile pesa hazimsaidii yeyote, huyo ni maskini. Tuko pamoja? Sasa hii hatua ya tatu, hii viwango vinapanda. Sasa kesho tunamalizia hatua nyingine ya mwisho, barikiwe. Hatua ya mwisho tunamalizia. Jamani amina eh? Leo tunaishia hatua ya tatu. Wangapi wameelewa hatua ya tatu hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. At least hatua ya kwanza na ya pili usikubali hivyo viwango. Piga hatua, nenda hatua ya tatu katika jina la Yesu. Na hatua ya tatu wako wachache. Hatua wengi waliookoka wako kwenye hatua ile ya ngapi? Ya pili na ya kwanza. Lakini hatua ya tatu ni wachache. Je, kwenye maombi mpaka uambiwe? Kwenye maombi mpaka usukumwe? Mifungo mpaka utangaziwe? Unashangaa mwenyewe unapiga maombi mwenyewe. Jamani amina. Mimi nimefika mahali maombi ni maisha kwenye maisha yangu. Yaani maombi ni maisha. Hivi nikuambia, nasema kwa ajili ya utukufu. Sijui nikupe siri au niache tu. Toka tulipoanza ile maombi ya Januari. Tulianza maombi ya siku 21. Mpaka sasa hivi niko kwenye maombi. Siye kufungua. Ikitokea labda kama kuna tukio moja unaweza kukuta nimefungua haswa nimefungua siku kama mara tatu hivi kwenye matukio, yalikuwa ni matukio tu ambayo napaswa niwepo na maskofu na nini. Hasa ikawa pale ukidai umefunga funga, watu wataanza kuona umefunga, sasa inabidi uwe na hekima, si ndio? Sio mpaka watu wajue umefunga kwenye matukio. Kwa nini? Maombi kwangu ni maisha. Hebu mwambie mwenzako unalazimishwa maombi? Hii hatua tatu unashangaa ukiitamani maombi kwako inakuwa ni kitu, ni maisha. Sio mpaka utangazio mpaka nini, inakuwa ni maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapofikia mwisho, kesho tutakuwa na maombi pia, tutafanya maombi kesho. Kesho tutakuwa tuna maombi kesho. Tutakuombea. Mimi sitaki, unajua hapa hatua si nataka wale wanataka kujaza Roho Mtakatifu njooni hapa. Haya wanakuja. Anza sema asante Yesu, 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 asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka kesho wewe kuwa na shauku, kuwa na kiu. Roho Mtakatifu atajaa ndani yako. Nataka walio ambao hawajajazwa wajazwe, waliojazwa wafurike, waliofurika wamwagike. Umeelewa? Hiyo ndo kazi ya Ijumaa na Jumapili. Lakini kuna kitu cha ziada nataka nguvu ya Roho Mtakatifu itembee kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha peke yake mama. Nataka nguvu itembee. Mimi nataka mtu akiishi nyumbani kwake, majirani wote wachao wanahama. Yaani wanahama. Yaani wewe kuishi kwako tu, yaani uwepo wako. Sio umekemea, maana kukemea watakufa. Yaani ukikemea wanakufa. Umeelewa? Kama wakoke wanafanyaje? Lakini kitendo cha wewe kukaa hivi tu unaishi pale Usariva, wamekufa wachawi wa kutosha. Mpaka sasa hivi wamenyanyua mikono namna hii. Nasema Lubuva mumwezi. Na ni kweli hawaniwezi, maana naye Yesu. Hawamwezi Yesu wangu. Sio Lubuva, ni Yesu wangu na hawamwezi. Sema amina kama unaelewa. Oh, somebody say amen. Na tumekosa hiyo, ndio maana tunaonewa. Wewe sio mtu wa omba omba tu na kimbia kimbia kula. Sisi tuna naomba usimame. Tunaenda kumshukuru Mungu. Na sasa hichi kitabu usikikose, kina mambo mengi sana ambayo nisingeweza kueleza kwenye hizi siku nne. Hichi kitabu usikose. Amen. Hichi kitabu usifanyeje? Wangapi leo wanakuchukua kitabu? Punga namna hiyo. Kuna wengine wameshachukua jana. Leo usikose kitabu hichi. Kuna vitabu vya aina mbili hapa. Usikose. Usikose. Hebu inua mikono yako juu. Sema, Yesu, jioni ya leo naomba unipe kiu, njaa, shauku ya kwenda viwango vingine. Nakataa viwango vya chini kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kiwango chochote cha chini, kiwango nilicho nacho cha chini, nakataa kwa jina la Yesu. Yesu, najenga shauku, njaa, kiu ya kupokea viwango vingine kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, nakuhitaji uwe rafiki yangu, niishi na wewe, nitembee na wewe, niwe na wewe kila saa, kila dakika, kila sekunde kwenye maisha yangu. Roho Bwana nakuhitaji, Roho Mtakatifu nakuhitaji, Roho Bwana nakuhitaji, Roho Mtakatifu nakuhitaji. Hebu mshukuru Mungu, mwambie Mungu natamani kiu, natamani kiu. Omba, omba dakika moja mbili, wakati mchungaji anakuja kumalizia hapa. La patala mande. Jenga kiu, jenga kiu, jenga kiu. Mwambie Mungu nataka kiu ya kwenda viwango vingine. Umeshajiona hapo uko viwango gani? Umeshajiona mtu wa Mungu uko viwango gani? Umeshajiona uko viwango gani? Anza kujitathmini, anza kujiambia mwenyewe, nataka viwango vingine, sitamani viwango vya chini. Utazikosa baraka za kimbingu, utakosa baraka za kimbingu. Mbingu hazitafunguka kwa ajili yako kama uko viwango vya chini. Rato poshia mande. Poshia.